Nzima za mazishi ya mama yetu.
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Moshi, ni mdogo wake na mchungaji Joseph Laizer ambaye ni mume wa marehemu mchungaji Rehema Kitindi. Utaratibu wa shughuli ya kumlaza mpendwa wetu unatarajiwa kufanyika Jumatatu siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 hapa hapa nyumbani Mkono Arusha, na tunatarajia kwamba mwili utafika hapa nyumbani kuanzia majira ya saa 3 hadi saa 3:30. Kutakuwa na utaratibu wa kuaga na baadaye mida ya saa 6 kuelekea saa 7 kutakuwa na ibada. Baada ya hapo tutaelekea makaburini ambapo ni hapa hapa nyumbani Mkono, na shughuli zote hizo zinatarajiwa zitafanyika hapa nyumbani na zinatarajiwa kuisha majira ya mchana saa 9 kuelekea saa 10. Ndio.
Pengine kwa wale ambao wanatamani kufika wakaweza kufahamu hapa wanafikaje.
Hapa tulipo panaitwa Mkono Arusha, na namna rahisi kabisa ya kufika kama mtu anatokea mjini Arusha au anatokea Njiro Arusha ni barabara ya East Africa au bypass. Kuna sheli inaitwa Simba Oil. Kwenye sheli hiyo ukitokea roundabout ya Njiro, sheli hiyo iko mkono wa kulia na kuna barabara inaingia mkono wa kushoto inaenda Mkono. Ndio barabara iliyoko kabisa hapo kwenye Simba Hotel, Simba Oil ambayo ni petrol station, inaenda moja kwa moja inafika Mkono mjini, inapita inaendelea mbele. Ni karibu kabisa hapa tulipo na shule ya msingi Mkono. Kwa hiyo unaposhuka na hiyo barabara moja kwa moja bila kukunja kulia wala kushoto, utafika sehemu na utaona shule ya msingi, na kwa sababu ni eneo liko barabarani kabisa, yataonekana tu matenti na magari kama ambavyo ni kawaida ya misiba yote, mtu atakuwa amefika.
Hujatuambia labda kanisa kwamba ibada itafanyikia hapa nyumbani, lakini pengine atapelekwa kanisani na kanisa litakuwa wapi na linaitwaje?
Ibada kwa inavyotarajiwa kila kitu kitakamilikia hapa nyumbani. Ibada, ratiba za kuaga na maziko vyote vinatarajiwa kufanyika hapa nyumbani mpaka sasa kwa utaratibu ambao umewekwa na familia pamoja na kanisa. Ndio.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, naomba unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Sina kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Yesu wangu, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapodhuru wengine, usinipite, umfariji, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingine. Yesu wangu, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapodhuru wengine, usini. Naomba tusimame. Uji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingi. O Yesu wangu, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapodhuru wengine, uni o kiti chako cha rehema na kitazama, magoti magoti napiga pale, nisamehe. O Yesu wangu, Yesu, Yesu, naomba usikie unapodhuru wengine, oh, mfariji, mfariji peke yako, sina mwingine wala duniani pote, Bwana mwingine. Yesu wangu, Yesu, Yesu, naomba unisikie unapodhuru wengine. Tunapoenda kwenda ibada yetu ya jioni ya leo, ni muombe makamu Konga aweze kufungua ibada yetu hii kwa maombi. Karibu.
Wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tuko mahali hapa kwa ajili ya faraja. Mfalme wa amani, Mungu wa milele, tunakuhitaji wakati huu na majira kama haya. Wewe ni mfalme mkuu, Jehova Bwana, tunakualika kwa ajili ya ibada hii ya faraja. Roho Mtakatifu, tunakusihi ukatembee, husika kwa namna ya pekee Bwana. Bariki Mungu, neno lako libariki, sema na kila moja, sema na wafiwa. Bwana wa faraja, mfalme wa amani, Yesu Kristo, Wewe ambao umesema kwamba hutatuacha, utakuwa katikati yetu. Bariki ibada hii, funika Bwana, na kila atakayehudumu Bwana mshike na kumtumia sawa sawa na mapenzi yako. Nafungua ibada hii na mambo yote yatakayofanyika mahali hapa yakafanyike katika utukufu wako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kufungua. Amen.